Kwa juma moja sasa, na msongamano wa malori yanayonuia kuvusha shehena katika mpaka wa Kenya na Uganda umezidi kilomita 50. Madereva na utingo wao wakilazimika kuandaa lishe barabarani, ndio makazi yao kwa sasa, huku utata ukizidi kushuhudiwa mpakani. Wakazi wa eneo hili sasa wakitaja msongamano huu kama kero, sio tu kwa uchumi bali pia unaongeza tishio la maambukizi ya corona.
Hata saa hii jam vyenye iko hivi, hakuna kazi na tuko na watoto, nitakana wakule wakunywe, so wametupea kazi ngumu. Ukifika nyumbani hauna eni.
Kama ni president wetu Uhuru Kenyatta afanye jambo, waongee na Museveni. Kama watu wanakuwa cleared, hata wakuwa cleared huko tu, sipite tu siende. Hii ugonjwa tumeona ni kama iko tu na sisi.
Magari ya usafiri wa umma yakitafuta njia mbadala kufika katika miji ya Bukembe na Malaba, jambo ambalo wakazi wanasema limesababisha ongezeko la nauli. Viongozi wakitoa wito kwa serikali kuu kujukumika katika kuhakikisha suluhu inapatikana.
Mheshimiwa Mutahi Kagwe, wacha mazungumzo mengi kila siku kwa TV na kwa radio. Hiyo pesa tumekupatia, tumia kununua mashini, weka Mombasa, Miritini na ingine kuja Malaba kupima Wakenya wale wanaenda sehemu zingine wasisumbuliwe.
Kama waziri, hiyo matangazo peke yake haisaidii hii nchi. Tunataka action. Action kwa boda kama hii ya Malaba, tunataka action ya kupimwa watu wetu.
Hata hivyo, waziri msaidizi katika wizara ya afya Dr. Mercy Mwangangi hii leo amedokeza kuwa mazungumzo yatang'oa nanga kati ya maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya Kenya na Uganda kutatua hali mpakani.
Tomorrow there will be a meeting between the EAC state ministers, and they'll be discussing as to how we can improve the situation at the border. However, it's important to note that what we're trying to put in place are mechanisms that, one, that ensure the safety of all citizens in all the EAC countries.
You find that one country has been able to put this particular measure in place. That is what is leading to our problems. But even today, there's a team of PSS who are at Malaba to be able to address these issues. And basically, because we have agreed that all of us are going to test, it's just a question of operations to be able to ease that backlog.
Madereva wa matrela na magari mengine ya masafa marefu na maafisa kutoka nchini Uganda wakidai wanahitajika kupimwa zaidi ya mara moja iwapo wanaugua ugonjwa wa COVID-19 na kudai kuwa mahangaiko yao yalipelekewa kuuawa kwa mmoja wao ambaye anadaiwa kuwa alilawitiwa upande wa Uganda. Hassan Mugambi.